Hatimaye tena ni katika sehemu ya 20. Picha ni Starry Night, Star C sambamba na Professional Big Bro Professional. Katika sehemu 20 picha ni Starry Night. Eh bana, ni hapa hapa Tungi Magengeni ndipo tulipo. Kwa Shani hapa ama vipi? Tuko na Shani hapa, mambo ni safi kabisa katika kuhakikisha kwamba ulimwengu wako wa burudani unazidi kuwa babu kubwa zaidi. Usiache kututembelea basi unapohitaji kuonana na Professional Live pia. Ukifika tu Tungi Magengeni, hapo ndipo maskani baba. Tunapatikana hapo. Lakini pia ukipanda kwa juu pale unamkuta mkali unamuita Ngosha. Zote hizo ni ofisi zetu. Professional Entertainment inazidi kufanya vyema zaidi katika kuhakikisha kwamba unapata burudani pote pale ulipo, safi kabisa. Tunakufikishia huduma mpaka mlangoni kwako. Esau pia ambaye anazidi kuwakilisha pande za Tungi, amini pande za Vijibweni, maeneo ya Maputo pale. Bila kusahau pia James Kliba Madare stendi mwisho house. Kwa wakazi wa maeneo hayo pia mnaweza kujiongea pale mapema zaidi kwa ajili ya kupata vitu safi kama hivi hapa. Sadiki Madividi Masasi karibu na Adam Viazi pale ndipo anapowakilisha katika sehemu ya 20. Sina mengi ya kusema, ni kusitu tujiongee kwa pamoja kwenda kutizama sehemu ya 20 Starry Night Star C.
大海里，我是枯萎的鱼，留下的一滴泪是分离。茫茫的人海里，我只为你悲喜，为你阻挡人间风雨。受了伤也要相遇。
你需要点什么？
一壶剑南烧春，二两猪头肉。
Mtoto wa kike baada ya kuona anafuatiliwa aliamua kuingia kwenye mgahawa na kuagiza pale mdudu safi. Lakini wakati huo plani zimeshaenda fresh kabisa. Watu wameshafika eneo la tukio, wanasubiria tu muda utakapowadia basi waweze kukisanua. Wanazidi kusoma mazingira na meli yenyewe ndio ile pale, bonge ya meli. Lakini wakati huo upande wa pili, ofisa Lee pia mzigo ashaupata safi, mambo yanazidi kuwa poa. Anamsubiria tu muda wote Ali atakapofika waongozane pamoja kuhakikisha wanaingia na huo mzigo kwenye kambi. Majambazi hawa hapa. Binti amekula kitimoto, ghafla tumbo inaanza kuvuruga, lakini kumbe ilikuwa ni plani tu ambayo alikuwa amepanga kwa ajili ya kuwatoroka.
九博士
Mhudumu.
哎，客官，你说。
Nikusaidie nini?
在哪儿？
Tumbo, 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 sasa nahitaji kukimbiza mwenge.
是。
Choo iko wapi? Anasema usije ukakimbizia mwenge hapa hapa. Choo ile kule. Binti akaanza kukimbia. Anakimbiza mwenge, lakini wanaume wako nyuma. Fika hapa, choo ndo hiki hapa. Binti yuko mule ndani anakimbiza mwenge. Ikabidi wamgadi pale mlangoni. Yaani hello. Anasikilizia tu harufu hapo nje. Jamaa huko anajiuliza mbona hajafika mpaka sasa? Muda unazidi kwenda eti. Binti bado yuko mule, sema mbona muda mrefu anakunya kamba nini? Kwenda kufungua namna hii. Walikuta kofia tu. Pana chezea hali ya wewe.
豁出去了。
Jamaa huko akasema hapana, siwezi endelea kusubiri, acha niende mwenyewe. Piga farasi, anahitaji kuingia kwenye ile kambi. Kiwanda kipya kabisa cha kutengeneza meli.
你他们怎么还不出现？
Prince mbona arudi mpaka sasa hajafika? Anamwambia usipaniki, atakuja tu, wewe tulia. Lakini kucheki kwa mbali, unamcheki mtaalamu wanamuita Officer Lee, ndo anaingia sasa. Jamaa wako kule juu ya milima yani. Wanaangalia kinacho happen.
老大，
Fika hapa anaambia wewe tulia tulia.
老大，今天怎么不是他送来？
Bosi wangu yuko wapi anayeletaga mzigo siku zote? Anasema jana alimtembelea mke, alienda nyumbani, sasa mke wake inaonekana ameshampiga, yani atakuwa amelala sasa hivi anaugulia maumivu. Sema haya, ingia. Mizigo kuna mtu mwingine ambaye huwa analeta, sasa leo analeta na mtu mwingine tofauti.
站住！
Wewe simama.
什么人？老大，这是东志航的。
Mheshimiwa, inaonekana huyu ndo ameleta sasa mzigo.
对，
Kuna unga fulani huwa wanautumia kwa ajili ya kutengenezea hizo meli. Ule unga ni maalum kabisa.
Wakiuchanganya na yale mafuta basi wanautumia barabara kabisa. Sema sasa, mbona sijawahi kukuona kabla, hujawahi leta mzigo?
我今天是头一。
Anasema ndiyo, mimi wanafanya kazi tu kule dukani, lakini leo ndo nimetumwa. Haya, leta.
什么了？事权，
Unakodoa macho nini? Leta kitambulisho. Kitambulisho tena?
这是商贸交易，历来以事权
Ndiyo, siku zote wanaoleta mzigo hapa huwa wanakuja na kitambulisho kama ushahidi.
如何连最起码
Sasa wewe vipi nakwambia ulete kitambulisho unakodoa macho? Leta kitambulisho.
拿的手拿，
Ah, nacho. Nacho. Kajipapasa papasa.
不巧，
Ah, samani nimekumbuka nimekisahau kule dukani. Ngoja niende nikichukue na kuja sasa hivi. Wewe tulia.
心
Kama una kitambulisho hutatoka hapa.
想走，
Huwezi toka salama hapa. Jamaa alianza kulia tu.
等等！
Subiri subiri jamani.
哎呀，
Hali amefika. Aya. Hili jinga wewe, nilikwambia unisubiri cheki, umeondoka sasa haraka haraka umesahau hadi kitambulisho. Jinga, na nilikwambia wewe makini ukae na kitambulisho muda wote.
大人，
Jamani samani, huyu boy amesahau kitambulisho, lakini hiki ndio kitambulisho cha duka letu. Kagua kitambulisho pale.
进去吧。
Akasema basi sawa, wakati mwingine tuma mtu mwenye akili, sio kutuma taila kama hili.
好好教训。
Akasema hamna shida, tukirudi nitamwadhibu vikali mno. Binti akawa amesevu. Lakini wakati huo upande wa pili baba
带起来。
mtaalamu amekuja akatoa oda, hebu mfungulieni. Tabiri nakwambia alishateswa vikali mno. Anafungwa kwenye kiduku kama umbwa. Sasa wanahitaji kummaliza kabisa. Lakini wakati huo zile baruti ndio hizi hapa, unga wa baruti. Jamaa kuna kitu Prince, angalia kule. Kajumba kadogo lakini kana walinzi kibao.
有重兵
Sasa bila shaka watu wetu watakuwa wamefungiwa mule ndani. Mbona kuna walinzi wengi hivyo?
哎，这是回来的。
Sema ndio mmeleta eh? Ah, subiri subiri, usifungue kwanza, subiri.
进王
Bado tunashusha mizigo.
哎，你不用。
Anasema hakuna haja, mizigo nitashusha mwenyewe. Acha acha acha, subiri. Ghafla. Saa ngapi isiteleze? Sasa ule unga huwa ni mweupe, huu mbona mweusi? Jamani, unga wa baruti. Jamani, unga wa baruti, eti kuna baruti hapa. Saa ngapi asiwekwe mtu kati? Akasema sasa ni wakati wa kutake action. Wanakuja baba. Hebu angalia matusi hayo. Watu wanaangalia juu namna hii. Hawakuamini kitu ambacho walikiona. Ni panga tu, hakuna kingine. Halafu sasa ndo wanakuja kwenye kale kajumba. Huko wakati huo wanajiandaa kumwangamiza mtabiri. Taarifa inakuja.
邱统领，
Mheshimiwa, nini tena? Samaki watu wamefika.
皇
Kwa hiyo sasa mnapaniki kitu gani?
将这些交。
Nenda nenda kapambane, uweni kwanza samaki watu wote. Huku watu wanapigwa namna hiyo. Halo. Gusa nkuguse tugusane. Wewe harakisha, washa moto, harakisha harakisha, washa moto. Jamaa anakomaa kubeba ule unga wa baruti kwa ajili ya kuwasha moto. Watu wanachinjwa namna hiyo. Prince Uchuran, hapo. Hello. Fungua mlango namna hiyo. Haya, mtoto wa kike saa ngapi asiwahi umo umo ndani. Chapa. Prince. Hapo. Watu wanazibuliwa. Pigwa vibaya mno. Kamata mtabiri. Lakini mtoto wa kike Alia alifika umo umo ndani pia.
吴进来，
Jamaa aliona isa, anamjua sana huyu mtoto wa kike.
你带他先走。
Akasema se, hapa ni hatari, hebu mchukue kwanza mtabiri muondoke naye. Akasema hapana, wewe si binadamu wewe. Usiniogope bana, nimekuja kwa ajili ya kukuokoa. Twende. Kachukua ufunguo kwanza, toa ile minyororo. Lakini wakati huo jamaa anazidi kutega mabomu huko, anaseti mambo. Watu wanakatwa panga hatari. Harakisha bana, unasubiri nini wewe? Toboa unga baruti unaanza kuchuruzika namna hiyo.
Anaseti mabomu, baadaye akija kulipuka atafurahi huku samaki watu wanazidi kuokolewa. Jamaa aliona akasema wafate. Watu wanazibuliwa design kama hiyo hapo. Hello. Unga wa baruti unazidi kusetwa barabara kabisa. Watu wanapigwa mateke. Chapa. Eh bwana, chinja. Ah, twende. Prince huyu hapa. Tayari tayari jamani, nimeshamaliza. Haya, tuondokeni jamani, tuondoke. Mchezo umeisha, twende. Akawasha sasa moto unaanza kusambaa taratibu. Akifika kule yaliko mabomu yenyewe hasa, lazima ile meli iweze kulipuka. Lakini kuna mwanadamu mmoja alikata ule moto, ina maana hautafika kule. Ah, Prince alikasirika. Akarudi namna hiyo. Kichwa teke moja zito. Halafu akalipua sasa. Ujirani, ina maana huu moto saa yoyote unakwenda kulipuka. Kamata bibie twenzetu. Lakini kuna kitu alidondosha pale. Hichi kitu kitakuja kuwa ushahidi baadaye. Ni kukimbilia kwenye maji, maana hakuna namna. Meli italipuka saa yoyote kuanzia sasa. Pale pale mambo yameshaanza kujipa. Ukazama kwenye maji jizani kama hiyo. Pafika kwenye maji jamani, kujichanua tu. Anabadilika na kuwa samaki. Kamata mtoto wa kike safi. Mambo yanazidi kuwa fresh. Huku ni wakati ambapo ile meli inazidi kusambaratika. Sambaratika ovyo ovyo. Lakini leo hii kuna meli ambayo inakuja hapa mjini, na ndani ya meli yupo msela fulani hivi.
莫公子，
Ametupia kama maski kidogo, anamuita Mr. Mo.
乐吗？
Mr. Mo, ni mara yako ya kwanza kuingia Changli? Anasema hapana, lishawahi kuwepo lakini muda mrefu tangu nitoke. Mr. Mo ndo huyo hapo. Ana maski jicho moja. Alafu nashangaa jamani, kuna moto huku, samaki watu wamewasha moto. Mr. Mo akatoka kwenda kushuhudia. Akaona kwa mbali ule mlipuko.
我的机会。
Akajisemea kimoyomoyo, hatimaye nafasi yangu sasa ndio imewadia. Nafasi yake kufanya nini? Anatokea wapi mtu huyu? Na amekuja ndani ya Changli kufanya kitu gani? Hatujajua bado. Ndo kwanza tunamuona. Lakini hakuna tabu kwa sababu picha ndo kwanza inazidi kushika kasi. Sehemu ya 20, Starry Night, professional kama kawa. Niko nyuma ya mic hapa, mambo ni safi kabisa. Basi baada ya yote, Alia pamoja na Ujulani walitoka sasa kwenye maji.
你能自己回去吗？
Anasema unaweza kurudi nyumbani peke yako. Ujulani, na maana unataka kuondoka?
嗯。
Anamwambia ndio.
那你什么时候再？
Sasa utarudi lini jamani?
等我向父王复命以后，
Baada ya kumpatia taarifa mfalme ambaye ni babangu, nitarudi tu, sijali.
我走了。
Basi mimi naondoka. Binti alibaki na mawazo tena se. Ujulani ubaki ukambaki mapema eh? Yaani wahi kurudi. Jamaa ameshajitupia kwenye maji chap. Anaenda kwenye ulimwengu wake. Kumbuka yeye sio binadamu. Sasa kikosi cha askari wamefika maeneo haya wakiongozwa na Queen Hao.
立即清点。
Kumbuka yani sio tu ni mtoto wa governor, lakini pia Ana nafasi kubwa sana maeneo haya, ni sawa na mkuu wa mkoa hivi. Amekuja katika kutazama tazama namna hii, akaona kitu ambacho kiliashiria mtoto wa kike Ali alikuwepo pia eneo la tukio. Ilibidi tu afiche ili blaza wake asijue, lakini pia mtu mwingine yote asijue.
胡菊兰，
Huyu jirani,
我陆修
madhara uliyosababisha leo nitahakikisha unalipia mara mbili zaidi.
下官办事不力，
Sasa mheshimiwa, mimi ndo nimesababisha eti.
请大人责罚。
Naomba tu niadhibu.
自己去刑堂。
Kaambia tangulia sehemu ya adhabu. Tangulia mwenyewe. Hakuna msamaha hapo. Meli ndio hiyo hapo baba. Imelipuliwa vibaya mno.
你听说了吗？小人又
Basi huku ni mtaani sasa.
我听，
Watu wanapata zao chai asubuhi asubuhi, wakati huo wanapiga stori kuhusiana na kile ambacho kimetokea.
这是太可恨了。是，
Kila wakati huo kulikuwa na mzee mzima hapa anamuita Mr. Mone, pia anakunywa chai. Ghafla alisikia ladha chafu, ladha mbaya, akatema. Sema sasa chai gani hii unanipatia?
你可不能血
Sema sasa unataka kunisingizia, chai nzuri kabisa.
明的蒙顶
Nimeweka viungo vya kutosha, ni chai tamu sana hii.
冰水，
Kila mmoja anaisifia ni chai nzuri.
江中水，蒙
Na majani yake, majani ya chai ambayo nimetumia ni majani bora kabisa.
呀是茶中
Aliweka tu pesa hapo na kuondoka. Mwongo mkubwa wewe.
做生意的，
Nasema hapana bwana, acha kunichafulia sifa ya biashara yangu. Hii ni chai nzuri mno.
多饭酒。
Lakini ghafla kuna sauti ya mtoto wa kike anasema, hiyo chai naposikia kwa mbali tu nasikia viungo
我在十
还是这
vya aina tofauti tofauti umeweka. Kamtajia aina ya viungo tofauti tofauti.
时，
Kasema mimi si uko sahihi kabisa, onekana wewe una uzoefu wa kutosha kabisa kuhusiana na masuala ya upishi wa chai.
他的茶汤自然格外芳香怡人。
Ndio maana harufu yake ni nzuri sana, hata wewe ukiwa mbali kabisa umeweza kusikia harufu hiyo.
老板见是懂茶，
Akasema ndiyo, hiyo chai ina harufu kali, japokuwa ni harufu nzuri, lakini pia bila shaka umechanganya viungo mbalimbali kwa ajili ya kuficha siri kwamba hiyo chai
是为了掩盖没
故意来拜，
haina kiwango chochote, ndio maana umeweka viungo vingi vingi tu ili kuficha. Binti alichukua hiyo chai na kuinusa.
上等茶，
Akasema quality yake ni mbovu sana.
才浮出于
Inaonekana haina ubora wa aina yoyote, hata majani ya chai pia yalikuwa hayajakomaa vizuri.
而阁下的汤
Aliongea mengi sana, alitaja hadi rangi ya hiyo chai ilivyokuwa, kana kwamba alikuwa ni mzoefu mzuri sana, ana uzoefu wa kutosha kuhusiana na chai.
没变的劣等茶。
好你个奸商，骗老子喝这么久！
Sasa wale masela waliokuwa wanakunywa pale walikuja na kumkaba, mwanaharamu utalipa hela zetu.
不赔钱是
Yaani mpuuzi mkubwa unatunywesha chai ambayo haina kiwango. Yote ni baada ya kusikia maneno ya yule mtoto wa kike.
需要你出手。
Si jamaa alimfuata mtoto wa kike na kumwambia kwamba sikuhitaji msaada wako, umejipendekeza mwenyewe, unafikiri nitakushukuru?
我只是看不胜的人有心。
Kasema umeelewa vibaya. Mimi nachukiaga tu watu ambao wanapika chai ovyo ovyo, wanaharibu sifa nzuri ya chai bora. Kasema okay basi kwa heri. Binti anaondoka. Lakini ghafla kuna mkokoteni unakuja, unaokokotwa na farasi. Jamani, pisha njia, pisha njia, sijui farasi kachanganyikiwa. Hii ni hatari mno. Jamaa ilibidi kumwahi mtoto wa kike maana alikuwa hatarini. Vuta! Mkokoteni ukapita namna hiyo, libaki kidogo mpitie. Saa ngapi sasa kale kanguo alikokuwa amejifunika kasiende chini. Jamaa ndo anacheki, mtoto yuko fit, yuko poa. Ni mrembo si haba. Basi ilibidi hata hivyo amweke tu chini.
谢郎君相
Sema nashukuru kwa kuniokoa jamani. Anaanza kupapasa papasa. Subiri nitakusaidia. Kumbe binti hapo alipo hata macho pia haoni. Mbia hii hapa chukua.
你看不见，
Ina maana hauoni?
那敢问姑娘，
Sasa umewezaje kujua hadi rangi ya ile chai?
又是如何知道茶汤的墨薄和色泽？
Kama hata kuona tu hauoni.
若有缘相。
Kaambia kama tukionana tena takwambia hiyo siri. Binti akajifunika na kuondoka. Niseme tu katika sehemu ya 20 mpaka hapo nakuwa sina la ziada, lakini 21 inafuata usikose.